Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliyenitendea mambo makubwa. Katika maisha yangu sijawahi kuona muujiza aliyomtendea Mungu. Nilikuwa nimeenda Mafia, wakati wa kurudi nikawa nimefika Mbagala, nimepanda gari yanayoenda Mbezi. Tumeenda toka Mbagala kufika Buguruni, kabla hatujavuka lile daraja pale kwenye mataa, kabla tulivyovuka kidogo yale mataa kuelekea lile daraja, kumbe gari lilikuwa limemshinda dereva, lilikuwa limekata breki. Basi mara nashtuka gari linajigonga, linaenda barabara ya pembeni. Kwa hiyo lile gari sijawahi kuona ile ajali. Ingekuwa yani tu shetani ametumwaga, hakuna ambaye angepona. Likawa gari linapinduka hivi, linakuja, inakuwa kama mtu analinyenyua, alafu linaenda upande mwingine, alafu linaongoza, linapuyanga, linabonda bonda yale vibanda vya pembeni. Kwa kweli nilimuona Mungu ni wa ajabu. Sikutegemea kwamba watu tungepona wala wa chini wangepona. Niliomba, sijawahi kuomba. Niliomba katika gari lile mpaka watu walikuwa wanakuja wananikumbatia mimi ninavyoomba. Watu wanalia, watu wanatetemeka. Ninamshangaa Mungu jinsi tulivyopona. Hadi gari lilivyofika likasimama, dereva alishuka, hakuamini kwamba watu wamepona. Yeye alikimbia pamoja na konda wake. Alijua ameua. Kwa kweli namshukuru Mungu aliyenipa uzima. Pia ninamshukuru Mungu kwa maombi ya mahali.
Sema malaika kazini
Malaika kazini.
hawatachelewa katika jina la Yesu.
Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya mahali hapa. Kwa kweli inatutetea. Inatutetea kupita kawaida. Huwezi ukaamini, yani jinsi ninavyoongea mimi hapa, huwezi ukaamini jinsi lile tukio lilivyokuwa kubwa. Mimi nimepata ajali lakini sijaona ajali kama ile. Na kuona kwamba hakuna mtu chini aliyeumia. Niliomba, nisema Mungu, hakuna damu ambayo shetani atainywa hapa kwenye gari hili. Ijapo gari lilikuwa na nani, lakini moyo wangu ulikuwa na amani. Nikasema hata kama gari litaanguka namna gani, mimi sitakufa. Nashangaa, watu walishangaa. Watu wakasema, we mama, kweli ni maombi yamefanya kazi. Wengine wakasema huyu ndio dereva, huyu dereva. Hatujawahi kuona huyu dereva wa namna hii ambaye amelifikisha gari bila kupata. Mimi nikasema ni Mungu, ila nyie hamjui. Ni Mungu, sio dereva, ni Mungu aliyesaidia. Ilikuwa ni ajali kubwa, tena ni yale magari makubwa, watu walijaa, walisimama kwenye ile gari. Na pembeni mle ilikuwa muda wa saa 7. Saa 7 kuelekea saa 8, ambamo watu wanakuwa wanafanya biashara. Lakini hakuna aliyekufa. Vibanda vilibongonyoka, lakini hakuna aliyekufa aliyepata ajali. Kwa kweli namshukuru Mungu. Ni jambo la kutisha, nilitetemeka. Nikashangaa, nikasema Mungu, kweli wewe ni wa ajabu. Ninamshukuru Mungu kwa hili.